Okan Yalabık ndiyo jina lake halisi, almaarufu kwa jina la Ibrahim Pasha katika tamthilia pendwa ya Sultani. Huyu yeye alizaliwa mnamo Desemba 13 mwaka 1978 katika mji wa Istanbul huko nchini Uturuki. Ni mwigizaji lakini pia ni mwandaaji wa vipindi mbalimbali ambapo vimempa umaarufu mkubwa sana huko nchini Uturuki. Lakini mnamo mwaka 1997 alijiunga na chuo maarufu sana nchini Uturuki kikijulikana kwa jina la Istanbul University State Conservatory na kusoma masuala ya sanaa na filamu. Lakini pia hakuishia hapo, alijiunga tena na chuo kingine kikijulikana kwa jina la Kadir Has University na kusoma katika masomo hayo. Lakini Okan Yalabık almaarufu Ibrahim Pasha Pargali, katika maisha yake Okan Yalabık inakadiriwa kwamba alikuwa na wanawake wanne ambapo wote waliachana kutokana na kwamba Okan Yalabık almaarufu Ibrahim Pasha kuwa bize sana na uandaaji wa filamu, hivyo basi kukosa muda na wakati wa kuwa pamoja katika masuala ya kifamilia na wanawake hao. Kwa mara ya kwanza alionekana rasmi mnamo mwaka 2001 katika tamthilia iitwayo Safety Bela na tamthilia mbalimbali ambapo zilimpa umaarufu mkubwa sana, sio nchini Uturuki peke yake, lakini pia katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi za Afrika pamoja na nchi za Asia. Lakini kati ya mwaka 2011 na 2013 alipata kuonekana tena katika tamthilia pendwa na iliyomzolea umaarufu mkubwa sana, sio nchini Uturuki peke yake, lakini pia katika nchi mbalimbali barani Afrika, Asia. Tamthilia hiyo inayojulikana kwa jina la Sultan. Hii ni tamthilia pendwa sana hapa kwetu nchini Tanzania, lakini pia hodari na umaarufu ambapo umeonekana katika tamthilia hii na mzee mzima Okan Yalabık Ibrahim Pasha umemzolea umaarufu mkubwa na kumpa mashabiki wengi sana, sio Uturuki peke yake, lakini pia katika nchi mbalimbali. Ndani ya tamthilia hii ya Sultan ameigiza kama Ibrahim Pasha akihudumu kama waziri mkuu, lakini pia mkuu wa usalama, msaidizi, rafiki wa karibu wa Sultan Suleiman Khan mtukufu wa himaya ya Ottoman. Lakini competition kati ya Ibrahim Pasha pamoja na Hurrem Sultana katika tamthilia pendwa ya Sultan imevutia mashabiki wengi mpaka kufikia kitendo cha kugawa mashabiki kuwa kuna timu Ibrahim Pasha na upande mwingine kuna timu Hurrem Sultana. So kama unavyofahamu katika tamthilia pendwa ya Sultani kwamba Ibrahim Pasha ndo hivyo ameshakufa na mambo mengine ya design hiyo yanayoendelea katika tamthilia pendwa ya Sultani. Ngali je, Hurrem Sultana atafanikiwa kuhakikisha kwamba Rüstem anakuwa waziri mkuu na mambo mengine ya aina hiyo? So kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo iliyoandikwa kwa maandishi mekundu na itatokea alama ya kengele. Hebu ibonyeze basi ili wa kwanza kupata zile updates zote kale ambazo zinatokea na kuhappen katika tamthilia ya Sultani. So unaweza ukaniandikia hapo chini katika comment section kwamba katika tamthilia ya Sultani kwamba unahisi kutokuwepo kwa Ibrahim Pasha kutapunguza ule utamu au kutapunguza ule morali wa bibi Hurrem. So unaweza ukaniandikia hapo chini, lakini pia unaweza ukalike, ukashare na marafiki na washikaji. Hii ni AtherTV. Thank you and this is Sultan.